Najiuliza tu swali moja, kwa nini wewe ni mwongo sana kiasi ambacho kila mahala lazima udanganye? Huwezi kusema ukweli popote. Ndani ya nyumba yako unadanganya, kazini unadanganya, kwa marafiki unadanganya, kanisani unadanganya. Yaani kuna watu imekuwa ni desturi yao, kila mahala wao lazima waseme uongo. Imefika mahala mpaka hakuna mtu anayekuamini, kila mtu ameshakujua kwamba wewe ni mwongo. Mtu wa Mungu aliye hai, uongo sio tabia ya kuendekeza. Uongo sio tabia ya kulea. Uongo ni kilema, sumu ya mauti kwako na kwa wale waliokupa nafasi. Na ndio maana mara zote mtu mwongo akipewa nafasi lazima atasababisha hasara, kwa sababu watu watamwamini na ini hali anadanganya. Mwisho wa siku wanajikuta wametumbukia kwenye gharama ya maumivu kwa ajili yake. Kama we ni mwongo na unanitazama, katika sala zako mwombe Mungu akupe huruma yake na akuondolee kilema cha uongo. Kama ambavyo unaweza ukawa unasali sana uolewe, unasali sana uoe, unasali sana upate mtaji, unaomba sana upate maendeleo, basi omba sana na Mungu akuponye eneo la kusema uongo. Katika familia zetu, Mungu atuondolee roho ya uongo kwenye familia, na Mwenyezi Mungu aibariki familia yako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.